Ni moja kwa moja katika uga wa Kwale ambapo ni katika kaunti ya Kwale ambapo maadhimisho ya 61 ya sikukuu ya Mashujaa yanafanyika yakiongozwa na Rais William Ruto, ambapo viongozi mbalimbali wameweza kufika katika uga huo ili kuhakikisha kwamba kwa pamoja wanaweza kuadhimisha sherehe hizi za siku hii ambayo ni siku muhimu katika nchi ya Kenya, ambapo tunazidi kuwakumbuka mashujaa wa Jamhuri ya Kenya, hususan wale ambao walipigana na kupambana sana ili taifa liweze kujikwamua na kujikomboa kutoka katika mikatale ya utumwa ya wale wakoloni. Na ni kwamba katika maadhimisho ya siku ya leo, tofauti na nyakati zingine, ni kwamba siku ya leo ni siku ambayo kando na rais kuwa pale, ni kwamba naibu wake Rigathi Gachagua na ambaye alikuwa yuaugua na alibanduliwa juzi na bunge la Seneti, ni kwamba hakuweza kufika katika sherehe hizi, na hivyo basi alipofika katika upande wa Kwale, huyu ni Rais William Ruto, aliweza kupokelewa kwa mkono mkunjufu na kwa moyo mkunjufu na Profesa Kithure Kindiki, ambaye Profesa Kithure Kindiki ndiye ambaye ameteuliwa na kuweza kupitishwa na bunge kama naibu rais, japo mahakama iliweza kusitisha kuapishwa kwake na kuchukua hatamu za uongozi kama naibu rais. Hivyo basi katika sherehe hizi za siku ya leo ni kwamba viongozi, mawaziri wengi wameweza kufika, mawaziri 12 takriban waliofika kufikia wakati ambapo tunaenda hewani ni kwamba kuna takriban mawaziri 12 ambao wameweza kufika, wakiwemo Profesa Kithure Kindiki, akiwemo Rebecca Miano, akiwemo vile vile Musalia Mudavadi, akiwemo vile vile Ali Hassan Joho, akiwemo vile vile Julius Migos na wengine ambao wameweza kufika katika uga huu ili kuhakikisha kwamba kwa pamoja wanaungana na Rais William Ruto katika kuadhimisha maadhimisho ya siku kuu ya Mashujaa siku ya leo. Na kiduchu kukueleza ni kwamba katika maadhimisho ya siku ya leo ni kwamba Rais William Ruto anaongoza maadhimisho haya katika kusherehekea mradi wa nyumba za bei nafuu, ukipenda affordable housing, ambayo ndio kauli mbiu ambayo inatawala katika maadhimisho ya siku ya leo. Na ni kwamba katika siku ya leo atakaye kuwa anaanzisha mchakato mzima na mdahalo katika sherehe zenyewe atakuwa ni Hinga ambaye ni PS yule, ama ukipenda ni katibu wa kudumu katika wizara ile ya makao na nyumba, na atakuwa ndiye ambaye atakuwa anazungumza. Na kwa kiduchu ameweza kuwakaribisha baadhi ya watu ambao wamekuwa ni washikadau muhimu katika mradi huu wa nyumba za bei nafuu, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kwa muda mrefu sana kwa sherehe hizi kufanyika kule Pwani, ambapo kumbuka ni katika enzi za Uhuru Kenyatta akiwa rais, ambapo maadhimisho ya sherehe hizi yalionelewa ni kwamba yawe yanafanyika katika kaunti mbalimbali na ili Wakenya wote waweze kujihisi kama walio sawa na wenzao. Na ilianza kunako mwaka wa 2016, ambapo katika mwaka 2016 ndipo walipeleka sherehe za kwanza kule katika kaunti ya Nakuru, na kutoka wakati huo sherehe hizi zimekuwa zikifanyika katika kaunti mbalimbali, na ndio maana siku ya leo sherehe hizi zitakuwa zinafanyika katika sehemu za Kwale. Na ni kwamba kwa kuwa naibu rais hayupo, ilitarajiwa sana na wengi wataalamu walitaka kuona itakuwa vipi katika kuketi pale katika jukwaa lile la wageni mashuhuri ambapo rais anaketi. Walitarajia wengi kwamba kutakuwa na kile kiti cha naibu rais Rigathi Gachagua ambaye japo hatakuwa pale kutokana na kuugua kwake, angali hospitalini pale. Ni kwamba inaonekana kwamba hata katika ile itifaki, ukipenda ile protocol ambayo inafuatwa katika sherehe zenyewe, tumewasikia wazungumzaji wengi wakianza kwa kumtanguliza Kithure Kindiki baada ya kumtaja Rais Ruto, na hiyo ni ishara kwamba serikali ni kana kwamba inatambua sana Kithure Kindiki kama naibu rais aliyeteuliwa, na hivyo basi wengi wameweza kumtaja hata katika utangulizi ule wa mazungumzo katika sherehe hizi. Na ni kwamba Fatuma Achani, ukipenda huyu ni gavana wa kaunti hii ya Kwale, ndiye atayeweza kumkaribisha Rais Ruto kwa sababu inaeleweka kwamba kutokana na kwamba na hali kwamba mahakama imezuia kule kupitishwa na kuidhinishwa vile vile kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu rais, hivyo basi haitowezekana kwake yeye kutambulika katika sherehe hizi kama naibu rais, na hivyo basi hawezi kumkaribisha Rais William Ruto. Na ndio maana katika sherehe hizi basi itakuwa ni zamu ya gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani ambaye ndiye atakayemkaribisha Rais Ruto kulingana na ule uvumi ambao tumeweza kupokea kutoka kwa vyombo ambavyo vinaweza kutegemewa sana katika uga huu wa Kwale, ambapo Elezwa kwamba baada ya sherehe hizi ambazo zinatarajiwa kwamba zinaweza kuisha au kukamilika ifikiapo saa 7, ni kwamba kutakuwa na mchuano wa mashujaa ambao utakuwa unafanyika. Na msafara wa rais ulipoingia uwanjani humu, kuna mambo kadhaa ambayo tumeweza kuyatambua na kuyagundua. Ni kwamba tofauti na hapo awali ambapo kwa kawaida sherehe kama hizi huwa zinashuhudia shamra shamra, huwa zinashuhudia umati mkubwa wa watu, na vile vile anapoingia rais huwa kunashuhudiwa vifijo, vigelegele, na vile vile kunashuhudiwa sana zile bwembwe. Hazikushuhudiwa sana siku ya leo, pengine ni kutokana na hali ngumu ya kiuchumi ambayo inawakumba wananchi, na vile vile kutokana na mgogoro wa kisiasa na ambao unazidi kutokota kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Hivyo basi siku ya leo hakujashuhudiwa bwembwe nyingi sana miongoni mwa wananchi alipoingia uwanjani Rais William Ruto. Hata hivyo kumekuwa na burudani ambayo imekuwa pale katika uga huu ambapo wasanii mbalimbali kutoka huku katika kaunti ya Kwale na vile vile kutoka katika sehemu za pwani kijumla wameweza kutumbuiza umati ambao umeweza kufika katika uga huu, na vile vile kumekuwa na kauli mbiu ile niliyokueleza kwamba ni kuhusiana na nyumba hizi za bei nafuu, imeweza kuelezwa zaidi na kufafanuliwa kwa kifani kupitia kwa maigizo na kupitia kwa mashairi na vile vile kupitia kwa magani na vile vile kupitia kwa michoro ambayo imefanywa na wanafunzi hapa kutoka katika shule mbalimbali ambao walikuwa ni wanafunzi takriban 520 ambao walikuja pamoja ili kuhakikisha kwamba kando na kuweza kueleza ile kauli mbiu ya sherehe za siku ya leo, vile vile wameweza kuwakilisha na kuwasilisha ramani ya taifa ili kueleza tu kuhusiana na umoja wa taifa. Vile vile wakaweza kuchora boma, kwa sababu nimekueleza kwamba kauli mbiu ya siku ya leo ama katika mwaka huu wa sherehe za mashujaa ni kwamba wanasherehekea zaidi mradi huu wa nyumba za bei nafuu. Na hivyo basi tunakukaribisha sana, tunazidi kukufafanulia yale ambayo yanazidi kujiri katika uga huu. Ni uga ule wa Kwale katika eneo la Kwale, kaunti ya Kwale, ambapo sherehe hizi zinaendelea. Sisi tuko hapa, tuko ange katika uga huu ili kuweza kukusanya taarifa mbalimbali kutoka katika sehemu hizi ili tuweze kukupasha na kukufahamisha. Kumbuka kwamba hapa ni FARAGHA TV, nimekuwa wako niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya. Hadi tutakapokutana tena, wa salamu.